Yezebeli akija kwako leo pasta, hakuondoi usiwe pasta. Yezebeli akija kwako mchungaji, anakuwa anakuendesha ufanye vitu nje na Mungu, lakini bado wewe ni mchungaji. You see? Tutakuona unahubiri but huwezi ukaishi unachokihubiri. Tutakuona unatangaza habari za Yesu, lakini wewe Yesu umfahamu. Tutakuona unamfundisha watu Yesu, lakini wewe huyo unachomfundisha hujawahi kukiishi. So Jezebel is there to stop you to please God. Yezebeli anakuwepo kukuzuia wewe usimpendeze Mungu, japo hakuondoe kwenye mpango ule. Anakuacha kanisani, na ni roho yenye akili nyingi, kwa sababu utabaki hivyo mpaka Yesu anarudi, unaenda jehanamu. Utakuja unashangaa. Ndio wale wanaosema nilitoa mapepo kwa jina lako Yesu, nilisema na watoto wako, nilifundisha, nilihubiri, wasemaje unijui? Anasema ondoka kwangu enyi mliolaaniwa. Ni wale ambao their controller ni Yezebel. Kwa hiyo Yezebel sio tu mwanamke. Kwa hiyo usikae hapo ufikirie kwamba Yezebel atakuja kama mwanamke kukuseduce, kukutongoza uingie kwenye mfumo wa kikahaba. No, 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 no. Anaweza asije kwa mfumo huo, akaja na mfumo mwingine ambao unakutoa kwa Yesu ukiwa unafikiria bado uko kwa Yesu. Wangapi wameelewa?
Amen. Amen.
Yaani wewe unafikiria bado uko kwa Yesu, lakini ushatoka kwa Yesu muda mrefu. Huyo ndo Yezebel. Ahabu alitolewa pasipo kujua ametolewa. Akajikuta anamtumikia Yezebel, anatumikia miungu ya Yezebel, akaijengea mpaka Ashera, akaijengea mpaka madhabahu, ile miungu ya Baali. Ashera ni sanamu, akaijengea sanamu, akaichongea sanamu Baali. Kwa hiyo watu wengi leo wanamwabudu Yezebel, wanatumika chini ya roho ya Yezebel pasipo wao hata kujua, na ni watumishi wa Mungu wakubwa. They are great men of God. Na nitaka niwaambie hichi kitu, andika. Yezebeli haogopi una miaka mingapi kwenye wokovu. Yezebeli haangalii umeokoka una miaka mingapi. Yezebeli haangalii unaomba kwa kufunga muda gani. Yezebeli haogopi maombi yako. Yezebeli haogopi wewe umesoma neno. Yezebeli haogopi upako. Yezebeli haogopi cheo. Yezebeli anaogopa mtu ambaye anaishi kile ambacho Mungu anataka kiishi.
Amen.
What can stop only the Jezebel, not only the prayer, is the total transformation. Ni mabadiliko ya jumla kwenye maisha ya mtu. Manake pale ambapo unaamua kugeuka na kumrudia Yesu na kuacha njia zote mbaya, alafu ukaamua kuishi sawa sawa na maandiko, hapo ndipo Yezebel anaanza kupoteza nguvu. Lakini wewe kusoma neno haimtishii Yezebel. Hakuna mtu alikuwa na Yesu na Mungu kama Elia. Hakuna mtu ambaye alikuwa